Yo guys, moja kati ya ngoma kali sana kutoka kwenye EP ya Marioo 3112 ni ngoma ya Watu ambayo amemshirikisha D-Voice Genie. Bana, kitu ambacho nataka nikusanue ni kwamba D-Voice Genie ni moja kati ya msanii ambaye ukimshirikisha kwenye swala la promotion hauna wasiwasi naye kabisa, hawezi kukuacha mpweke. Ngoma ya Watu ni moja kati ya ngoma kali sana kwenye EP ya Marioo na support ambayo anaionyesha D-Voice na namna ambavyo anaifanyia promotion ngoma hii ni ngoma ambayo kuchuja mtasubiri sana. E bana, D-Voice huwa sio mnyonge kwenye swala la promotion kama tunavyomtambua. Hii support ambayo anaionyesha D-Voice kwa Marioo ni support ambayo wasanii wote wanatakiwa kuionyesha pale unapokuwa umefanya collaboration na msanii au either unavyoona una appreciate kazi ya mtu. E bana, noma sana. Moja kati ya ngoma kali kutoka kwenye EP ya Marioo 3112 ni ngoma ya Watu. Hii EP ina ngoma takriban 9, so nenda kasikilize na utoke na ngoma lako kali kinoma noma. Baada ya ngoma hii kuendelea kufanya vizuri, watu wengi wanaifananisha hii ngoma na Singeli na imemfanya Marioo kutoka na kusema kwamba e bana, hii ngoma sio Singeli. Marioo alikupitia ukurasa wake wa Instagram Insta story alikuja na akaandika ujumbe wa kwamba Marioo ameandika kwamba in case you don't know, sound ya Watu featuring D-Voice ambayo imekuwa produced na Canva Creator inaitwa Sokus. Na sio Singeli, napenda mlitambue hilo watu wangu, watu wewe. E bana, hiyo ni message ya Marioo ambayo ameiandika kwa wale wote ambao wanajua hii ngoma ya Watu ni Singeli. E bana, hii sio Singeli, hii inaitwa Sokus. Bana, moja kati ya sound kali sana ambayo amekuja nayo Marioo, na pia nimeiona nimeisikia pia kwenye ngoma ambayo yupo na Harmonize Pombe. Bana, nenda kasikilize hii EP, ni moja kati ya EP kali sana na ina ngoma zenye sound ya tofauti sana kutoka kwa Marioo Toto Badi. Bana, Watu is a amazing song, nenda kaisikilize Watu wewe. Humo ndani D-Voice bwana amewachana wanawake ambao hawana mashepu, wanawake ambao hawana magwedegwede. E bana, enoma sana. Nimependa sana uandishi wa D-Voice. Nimependa sana uandishi wa Marioo, kila mmoja kabalance kwenye mzani wake, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanatamani kutambua nani noma. So hii ni GX Media Sound Check na tulikuwa na Watu ya kwake Marioo featuring D-Voice bana. Hii ni Sound Check, make sure ukae mbali na GX Media ili kupata update nyingi zaidi. Oya watu wewe, make sure na like, subscribe and share.